Halmashauri inayoongoza uhitaji wa madarasa ni Nsimbo, wanahitaji madarasa 18. Mpimbwe madarasa 5, Mpanda DC 10, Mlele mawili. Tufikirie, tuwafikirie hawa watoto kwamba wanatakiwa na wenyewe waende shule. Tunahitaji madarasa 35 katika mkoa wetu, na katika hivyo huo, katika hayo madarasa 35 mgawanyo wake ni huo. Tuwaokoe hao wanafunzi watoto wetu 1249 waende shule kama wenzao. Ajenda ya kutatua changamoto ya miundombinu iwe ajenda ya kudumu katika maeneo yenu.
Jenga vilikuwa viko katika hatua za ukamilishaji, kwa hiyo vitakamilika. Lakini pia ukarabati wa vyumba vinne vya madarasa katika shule ya sekondari Mamba vipo, tunavifanyia ukarabati, vilikuwa vimechakaa. Tumepeleka shilingi milioni 11 pale kwa ajili ya ukamilishaji wa vile vyumba vya madarasa vinne. Lakini pia ukarabati wa chumba cha store kilichokuwa kinatumika kama store katika shule ya sekondari ya Usevya tumepeleka shilingi milioni 3,500,000 ili kukifanya kiweze kuwa darasa. Tumehamisha vile vifaa vilivyokuwa pale. Lakini pia tumepeleka milioni 33 katika maabara, katika umalizaji wa matundu 13 ya vyoo na umalizaji wa chumba cha maabara kimoja na matundu 13 katika shule ya sekondari ya Majimoto ili kusudi tuweze kukidhi vigezo vinavyohitajika. Kwa hiyo tuna uhakika mpaka mwezi wa tatu mpaka Januari tutakuwa tumekamilisha yale mahitaji yanayotakiwa katika shule ya sekondari pia Majimoto. Shule ya sekondari Ilunde na shule ya sekondari Majimoto mpaka mwezi wa tatu miundombinu yote ambayo wanaitaka watu wa ubora wa udhibiti ubora itakuwa imekamilika kama ambavyo tumevipanga. Changamoto tulionayo ni shule ya sekondari Sekwa ambayo pia hata tuliona kwenye orodha ya afisa elimu.
Kwa namna ambavyo nimekaa na kufanya tathmini, robo tatu ya wanafunzi waliokosa nafasi wanatokea maeneo ya Mishamo, kwamba sisi wilaya ya Tanganyika tumeamua kukamilisha ujenzi wa shule za sekondari tatu. Shule mbili ziko Mishamo ambayo ni Buramata na Irandu, na shule moja iko Sikwese. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hizi zote zina jumla ya vyumba 14. Tumetenga jumla ya shilingi milioni 145. Halmashauri imetenga fedha hizo, zipo, na hapa tunapozungumza tayari mabati kwa ajili ya miundombinu yote kwenye shule hizo tatu zimeshanunuliwa, na milioni 100 tumeweka utaratibu kuanzia jana kufanyika manunuzi ya mahitaji mengine yote mpaka tarehe 25 mwezi huu ili kazi iweze kukamilika mwezi Januari. Kwamba shule zote hizi tatu madarasa, madawati yake kwa ajili ya wanafunzi na samani kwa ajili ya ofisi zote ziko tayari. Madawati 363 yapo tayari, mwezi Januari kuanzia tarehe 2 yanasambazwa kwenye shule, na kwamba tuna uhakika watoto wote wale ambao wamechaguliwa na wale waliokosa nafasi kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 30, kuna utaratibu ambao tumeweka kukutana na wazazi na wanafunzi hawa kuhakikishia na kuwataka kwamba tarehe 7 Januari na wale ambao watapata nafasi awamu ya pili wote wataweza kujiunga na shule ya sekondari. Naomba.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mikakati michache ambayo tumejiwekea kama halmashauri pamoja na wadau wote wa elimu na viongozi, tukishirikiana na viongozi wote. Tunajenga shule ya sekondari mpya ambayo iko Ugala na Itenka, ambayo katika shule hizo mbili kuna vyumba vitatu vitatu ambavyo vimeshafikia lenta. Tunatafuta mbao kwa kuwezekea, ambapo tumeongea na TFS na wao wamekubali kwamba watatupa mbao. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya haraka ili tujumlishwe na hao ambao wataondoa usajili. Lakini pia kuna ujenzi wa vyoo, matundu ya vyoo katika shule hizo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niseme tu kwamba halmashauri ya wilaya ya Nsimbo ina kata 12, lakini ni kata chache, kata 7 tu ambazo zina kata 5 tu ndio zina shule za sekondari. Kwa hiyo bado tunawiwa sana sana Kushirikiana na wadau katika kata zote kuhakikisha kwamba kila kata itakuwa na shule ya sekondari ili tuweze kupunguza shida hii ambayo tunaipata kila mwaka. Na hilo ndilo litakuwa suluhisho la kudumu, kwa sababu kila kata ikiwa na shule katika hizi kata 7 tutaweza kupunguza sana sana tatizo la miundombinu ya madarasa na matundu ya vyoo katika shule zetu. Lakini jambo ambalo ninaweza kukihakikishia kikao ni kwamba hakuna hata mtoto mmoja atakayebaki. Tutaomba tu. Mengine tunaweza tukayaomba, wanasema ni kikao cha ndani. Kuna mengine ambayo tutaomba kikao cha ndani, tusisemee huku kwenye kikao kikubwa, tuyaombe kikao cha ndani ili kuaccommodate hao watoto.
Katika mkoa wetu. Labda ambalo nilikuwa naomba labda tulifanye, ambalo lifanyike, ambalo mimi naliona inawezekana bado hatujifanya kwa nguvu zinazotakiwa, tuongeze bidii, ni ile usimamizi na ufuatiliaji kwenye shule zetu. Ni kweli tunapongeza kwamba walimu wanajitahidi kufundisha madarasani, lakini kuna kitu kimoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mwalimu anaweza kaingia darasani lakini hujajua anachofundisha ni kitu gani. Labda tu mimi katika eneo hili niombe sana hasa wakuu wa shule, walimu wakuu, kwa maana waangalie au watambue vizuri walimu wao kwamba mwalimu nani anaweza nini, ili wanapogawana vipindi hasa kwa shule za msingi ambao hawana masomo maalum, waweze kuangalia mwalimu fulani tupeleka kwenye somo fulani anaweza kutusaidia, kuliko ilivyo sasa hivi tukienda baadhi ya maeneo, ndugu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unakuta kwamba unaenda kumkagua mwalimu katika eneo fulani aliyopangiwa uwezo ni mdogo. Unajua tu kabisa kwamba hapa hata wanafunzi watashindwa kumuelewa. Kwa hiyo lengo langu hapa ninachosema kwamba ni wale walimu wakuu kuwatambua vizuri walimu wao, na walimu wao ajue mwalimu gani anaweza nini. Unajua ufundishaji sawa na timu ya mpira, ujue namba 5 anaweza kaicheza nani, namba 10 anaweza kaicheza nani.
Nafikiri ingekuwa ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vya ODC ili kuwahamasisha wazazi kupitia vikao hivyo kuona umuhimu wa kuangalia swala zima la watoto watoro, likianzia kule kule kwenye ODC ambapo mtendaji atahusika pamoja na wazazi na watajiwekea maazimio. Lakini pia swala la mimba, mwalimu mkuu anapopeleka taarifa lishughulikiwe kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri au nafikiri kwamba ajenda hii ikiwa ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vya ODC ingesaidia zaidi.